E bwana, Konde Boy amejichanganya kidogo siku ya jana baada ya kuposti picha ya mheshimiwa alafu akaweka caption ambayo kidogo iliibua controversy. Malengo na nia ya Harmonize ilikuwa ni nzuri kabisa, lakini jinsi ambavyo watu walivyoipokea kulikuwa kidogo kuna ukakasi na ikaonekana kama vile na yeye pia amejiunga katika mambo ya vitu ambavyo vina trend huko mitandaoni, mambo ya no reform no election, ambapo ni jambo ambalo linaonekana kama vile sio la busara sana hapa Tanzania kuliendekeza. Lakini kwa moja kati ya wasanii ambao ni vioo vya jamii, Harmonize bwana aliweka picha ya mheshimiwa alafu akaandika pale chini kwamba no reform mitano tena, alafu akamalizia kwa kuandika bombo clat. So hiki kitu ambacho amekiandika, kitendo tu cha kuandika ile neno la no reform, wadau wakaichukua ile moja kwa moja kama vile na yeye pia amejiunga katika hayo mambo. Umeona bwana eh? Kwa hiyo nadhani management hapa ikamgusa Harmonize kwamba kitu alichokiandika ilikuwa haijakaa sawa na watu hawawezi, kuna watu watahisi kwamba ameingia huko au kwa namna moja au nyingine hawatomuelewa, watamuelewa vibaya, watamkoti vibaya, kitu ambacho kinaonekana wazi kabisa. Harmonize akajua kwamba kwa namna moja au nyingine caption yake inaweza ikaeleweka vibaya, hivyo basi ikabidi aibadilishe na kurekebisha pale, akaandika tofauti kidogo, akaposti picha ya mheshimiwa kisha akaandika pale chini caption kwamba mitano tena, alafu akaweka pale bendera ya Tanzania kwamba ana support movement, ana support mambo yote mazito ambayo mheshimiwa rais ameyafanya. Ukiangalia sasa hivi bwana, kuna barabara zinajengwa almost mpaka kwenda Bagamoyo huko. Umeona bwana, kuna barabara za mwendo kasi zinajengwa, tunaona madaraja, tunaona miundombinu, vijana sasa hivi wanapata fedha na mambo mengine mengi. Kwa hiyo kutokana na hizo movement za mheshimiwa rais, basi moja kwa moja Harmonize akaona kama vile alichokiandika kama kilikuwa kimeeleweka vibaya, akaamua kuweka vitu clear kwamba mitano tena kwa mheshimiwa rais, na akaweka pale bendera ya Tanzania. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hata kwenye profile picha pia ya Harmonize sasa hivi ameweka picha ya mheshimiwa rais akiwa amevaa magwanda imara kabisa kwa ajili ya kuongoza tena nchi miaka mitano ifuatayo, au vipi bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo sasa. Huku bwana wakina Hanscana walikuwa waliona ile caption ya mwanzo ya Harmonize ambayo kwa namna moja au nyingine watu walikuwa hawajaielewa, iliibua ukakasi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kabla hata hajabadilisha, wakina Hanscana bwana walipiga screenshot na wakaanza kucheka kitu ambacho amekiandika Harmonize, hususan katika suala la kumalizia na neno bombo clat, kitu ambacho watu waliona kama vile haya maneno bwana kwenye vitu serious hayatakiwi kuwepo. Kwa hiyo hebu msikilize hapa Hanscana alivyokuwa anacheka.
No reform. No, kaandika no reform mitano tena. Bombo. Huyu jamaa kajikita. Eti bombo. Sasa bombo gani imehusikaje?
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.